Tunataka vitu kwa venye ilikuanga. Hii maneno ya ID, Mr. President. My ID ulisema ati 1000 na jana ukasema kila kitu itarudi normal. Ni mzuri ikirudi normal. Ulishaangalia macho yako imefungika. Sisi ID tujawahi uziwa. Hatutaki kuuziwa ID. Maana ukiuziwa ID ukipoteza yako hutakuwa Mkenya. Already hata ukiapply kazi hautapata. Juu sababu hautakuwa na 1000, hautakuwa nayo, uende ukanunua ID. Tangu lini ID imeuzwa? Unaenda kununua ID? Tunataka kila kitu ikue normal venye ilikuwa wakati wa Kibaki. Hata free education. Watoto wasome venye ilikuwa. Ndio maana tunakumbuka Kibaki na hiyo. Wewe President William Samoei Ruto, wewe ukienda nani utakumbukwa na nini? Na Hustler Fund 500. Hustler Fund 500. Na tena ni deni, sio afadhali Raila alisema 6,000 kila mtu kwa mwezi. Sasa tumebaki 5,500 unakula. Adani aende. Na kwa wale walikuwa na support Adani, sijui sasa wako pande gani. Adani alikuwa anataka kuleta maskini kwa hii Kenya yetu. Na ni vizuri sana mmegundua kama bado hajaanza kazi. Hiyo ni vizuri sana. I congratulate you kutoa Adani hapa Kenya. Hata huyo jamaa anastahili arudi kwao. Juu amepatikana na scandal mingi sana ambapo angeingia hapa Kenya atunge faulu. Tena ya pili ukasema kwamba vitu itashuka chini ambapo NHIF itarudi tu ikuwe NHIF. Jusha unaona vizuri hakuna haifanyi kazi. Hiyo sasa pia tuna pongezi juu sababu hiyo ilikuwa inafanya watu wanakufa hospitali. Maisha ya watu umeanza kujali. Ungekuwa unaanza hivyo mapema, Our Excellency Mr. William Samoei Ruto, hakuna mwenye angekuwa anaongea juu yako. Lakini bubaya sasa umeanza late kidogo. Lakini tunataka kusema hivi, ukiendelea hivyo kupunguza vitu na kupendeza waraia, itakuwa vizuri ukirudi upande wa raia. Na ukikuwa upande wa serikali tu peke yako, my friend, hii hakuna mahali utaenda. Hata uende Nyanza, hata uende Kakamega, uende wapi, hakuna. 2027 sisi tuko. Sisi ndio watu wa kura. Sisi ndio tunapeana kura. Na tunajua vizuri ulisema ati kura hakuna maana ya kura. Inamaanisha sasa hata kuna sisi pia tukue na ID. Juu sababu tukipiga kura, kura inaiba. Lakini raundi sijui kama kuna njia ya kuiba, sijui. Lakini kama kuna njia ya kuiba na tutaona Chebukati mwingine. Na huyo Chebukati ndiye najua atakuja kukuibia. Lakini akifanya mistake raundi hii, sijui atakutangaza na anaenda na ndege. Akiendanga juu kabisa kwa Mungu. Aenda akiendanga. Sisi raundi hii tunataka transparency, kura ipigwe vizuri. Sisi kama bunge la wananchi tunakataa maneno ya uongo. Mtu aseme tu ukweli. Mimi huwa nakuanga neutral. Saa zingine nakuwa kwa serikali, saa zingine nakuwa kwa opposition. As right now niko kwa opposition. Sababu niliona Mr. President, tunaelekea 2027. Na hii 2027 itakuwa ngumu sana. Juu maana itakuwa ngumu saa hiyo hautambui Mount Kenya. Hao watu hautaki. Hata ni mzuri juu hata wamekaa sana kwa viongozi. Hiyo nayo ni mzuri. Wenye anaenda huko wacha aende. Lakini Kenya ujue president, kama sisi raia usijaribu kubagua ati sasa Mount Kenya usiende. We enda mahali popote, umekubaliwa utembee mahali popote. Uanze kunini kura. Na raundi hii kukitaka kuwa vizuri, usijaribu kuiba. Mtu akikushinda sema umenishinda, usalamia na upe kisu, aendelee nayo kukata mboga. Ya tatu, nataka kuongea na wabunge. Wabunge wetu, sisi tunachagua wabunge waende watusaidie. Sio anaenda kusaliti sisi huko, sio ati anapitisha yenye inaumiza wananchi. Sisi tunakuwaweka hapo ili ututetee kama sisi wa raia. Lakini ukikiwa huko hatunasikia maneno ya president, atumepewa pesa kidogo, alafu unakuja unaitikia kitu yenye inaumiza, alafu tena unataka mimi nikupigie kura 2027, ng'ou, utaenda nyumbani. My friend, kama ni hivyo ni nyumbani. Ukaa kujua hata uwe MCA, hata uwe mzee wa kijiji, Ukiwa na scandal kidogo tu, ujaribu kukosea wananchi wa area yako, unafikiri watu watakupenda? Wanaweza kuunda chama uliwe, lakini ukuwa mzuri, utakuwa unafanya kazi yako vizuri, maisha yako itakuwa sawa. Na kuomba mbunge yenye atakuwa unachaguliwa 2027, usikuwa na wabunge yenye alichaguliwa 2022. Hao watu amefanya sisi kama wananchi tumesotea sana. Juu sababu unapeleka bunge yetu ya kutetea, unafanya anasema yes, huyo mtu auliwe. Hiyo ni kama unasema mimi niuliwe na mimi ndio nilikupea kura uende hapo, which is very bad. Round hii sisi kama wananchi, sisi kama raia hatuwezi kubali. Na round hii tunaweka mwenye tunajua anatembeanga na mguu mahali sisi tuko anakujanga. Hatuwezi tuweka mtu yenye ako Mombasa ati ako na manyumba Mombasa, ako na magari, alafu anakuja kukodesha nyumba hapa, alafu anakaa mwezi 3 ati anapeleka akwe mbunge ama MCA. There's nothing wakati hii hakuna kitu kama hiyo. There's nothing like that. Round hii tumejanuka, tumewapima na tumewasoma. Juu nyinyi kazi yenu ni kupiga yes na kupiga yes. Hata kwa upande wa serikali ninakwambia hatuwezi kubali hiyo maisha yote tunataka kutuwekea. Sisi tulikupeleka yako ututetee. Wewe unajitetea wewe mwenyewe. Hatutaki kama wewe ni mbunge yoyote yenye alipiga yes, hiyo ni yako. Wewe ujue unaenda nyumbani. Ukiwa MCA, fanyie watu kazi. Fanyie mawozi yako kazi. Huku uchaguliwe uende Nairobi ukae nyumbani Nairobi. Au kuchaguliwa uende nyumbani ukae nyumbani. There's nothing like that. Sisi tunataka mabadiliko na tunataka maendeleo. Maendeleo ndio tunataka kama wananchi. Tunataka kuona mzee wa mtaa. Mimi leo naingilia watu. Hata ukipenda kama wewe ni mzee wa mtaa, wewe sikia. Nyinyi ati mtu akikosea mtu, wewe mzee wa mtaa unaleta tumbo ati akupee kitu kidogo. Wewe mwenye alikupea hiyo mzee wa mtaa, ambia kulipe juu unajua kazi ya mzee wa mtaa. Mtu akikosea, mimi nikikosea ama unikosea nikienda kwako usinipiwe pesa. Sasa mimi sikukuletea pesa kwa mlango. Wakati ulikuwa unaandika hiyo kazi, si ulikuwa unajua unapewa pesa? Sisi kama wananchi tunataka nchi yetu ikuwe straightforward kwa kila upande, iwe MCA, iwe mpaka mzee wa kijiji, iwe chief. Ati ukienda ku apply job, au ukienda wanakuambia tunataka barua ya kazi. Ukienda pale kwa kazi kwa chief wanakuambia si ulete 200. Hiyo ni uongo ama hiyo ni nini ya serikali? Hiyo ni tax. Nimeanza kulipa tax bila mimi kufanya kazi. Sasa hatutaki kitu kama hiyo. Ukikuwa unasikia uwe chief, uwe assistant chief wa area, ukawa mkijua hiyo tabia mkomese kabisa. Watu wanalalamika sana juu mtu akienda kutafuta kazi wanakwambia wapi barua ya chief. Ukienda pale kwa chief uko na 200 ama 400 uko nayo. Kama kuna uwezi andikiwa. Inamaanisha sasa hakuna hutafanya kazi Kenya hii. Hakuna kitu kama hiyo. Mr. President, angalia hiyo vitu mzuri. Mtu akitaka kuapply kazi na akatumwa kwa chief, ambia hiyo ikuwe free. Ndio wananchi wakuwe na kazi. Hizo vitu ndio unapata mtu hawezi pata barua ya chief juu hana pesa na anaitiwa kazi. Ukifika huko juu anajua unataka pesa, hana pesa. Mtu unawezaje kupea pesa na bila kufanya kazi? Lazima kama unataka pesa tuandike na chini, mimi nitakupea, nikilipwa mshahara kwanza nitakulipia 200 hiyo. Lakini sio ati ninakupea, ndio hata sijui kama nitachukuliwa na hiyo 200 yangu itapotelea. Hiyo barua yako nitarudi nayo kwa nyumba. Tunataka vitu kwa venye ilikuanga. Hii maneno ya ID, Mr. President. My ID ulisema ati 1000 na jana ukasema kila kitu itarudi normal. Ni mzuri ikirudi normal. Ulishaangalia macho yako imefungika. Sisi ID tujawahi uziwa. Hatutaki kuuziwa ID. Maana ukiuziwa ID ukipoteza yako hutakuwa Mkenya. Already hata ukiapply kazi hautapata. Juu sababu hautakuwa na 1000, hautakuwa nayo, uende ukanunua ID. Tangu lini ID imeuzwa? Unaenda kununua ID. Tunataka kila kitu ikue normal venye ilikuwa wakati wa Kibaki. Hata free education, watoto wasome venye ilikuwa. Ndio maana tunakumbuka Kibaki na hiyo. Wewe President William Samoei Ruto, wewe ukienda nani utakumbukwa na nini? Na Hustler Fund 500. Hustler Fund 500. Na tena ni deni, sio Afadhali Raila alisema 6,000 kila mtu kwa mwezi. Sasa tumebaki 5,500 unakula. Hiyo ni deposit ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa kwa hivyo tunataka nchi yetu ikue vizuri. Mr. President, angalia nchi yako venye inakuwa. Na ikikuwa hivyo hakuna mtu atakuongelea. Lakini ikikuwa mbaya venye maisha inakuwa ngumu hivi, my friend, 2027 utakampenia wapi? Hakuna mahali utakampeni. Utaanza aje? Utakuja na jina gani? Hata kwa Raila Amolo Odinga akushike mkono, watu watakutema mate. Mimi nakwambia. Sasa jaribu kubadilika kuanzia jana hiyo, anza kubadilika mpaka 2027. Na kama unajua ni one time unataka, endelea na venye unaendelea na tuone 2027 itakuwa haji. Hey, kama utanunua IEBC tunajua venye sisi tunadili na hiyo IEBC. Saa hii tumechanuka. Hiyo IEBC chairman unataka saa hii, hiyo tutajua ni nani huyo. Unless ulete mtoto yako ikuwe cha IEBC akutangaze na muende naye ng'ambo. Thank you very much. Sina mengi la kusema.